Kutawala kumiliki, furaha na amani, utajiri na heshima, elimu na ujuzi, familia na watoto, haki huinua taifa.
3. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa na huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Utusomee tena Hosea sura ya 12 na mstari wa 6. Hosea sura ya 12 mstari wa 6.
Hosea sura ya 12 mstari wa 6 nayo inasema, basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu Basi mrudie Mungu wako, shika fadhili na hukumu, ukamngojee Mungu wako daima.
Pia soma Hosea sura ya 14 mstari wa 1.
Hosea sura ya 14 mstari wa kwanza nao nasema, E Israeli, mrudie Bwana Mungu wako, maana umeanguka kwa sababu ya uovu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema somo letu la leo ni tumrudie Bwana. Sisi kama Wakristo tunatakiwa tumrudie Bwana, tumngojee Bwana, tushike fadhili na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia mambo ambayo tukiyafanya tunaweza kumrudia Mungu. Jambo la kwanza ni tusemezane na Mungu kuhusu dhambi zetu. Utasoma kwa muda wako Isaya sura ya 1 na mstari wa 18. Mungu anasema tusemezane na mioyo yetu, tusemezane na miili yetu ili aturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tumrudie yeye, tusiende kwa shetani, kwa sababu Biblia inasema shetani ni kama simba aungurumaye, humtafuta mtu kummeza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo letu la pili ni kwa kuutafuta ufalme wa Mungu. Msomaji, naomba unisomee Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. 33.
Amina. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 nayo inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, jambo la pili ili tumrudie Mungu ni kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Tukiutafuta ufalme wa Mungu, Biblia inasema kama Yesu alivyosema, yote tutazidishiwa, kama ni karama, kipawa na vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni kwa kujitenga na ubaya. Msomaji, naomba nisomee Warumi sura ya 16 mstari wa 17. Warumi sura ya 16 mstari wa 17. Warumi sura ya 16 mstari wa 17.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Warumi sura ya 16 mstari wa 17 nayo inasema, mstari wa 33.
Warumi sura ya 16 mstari wa 17.
Sura ya 16
Sura ya 16 mstari wa 17.
nayo inasema, ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tujitenge na ubaya, tujitenge na wanaofanya ubaya. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunatakiwa tufundishane, tujitenge na ubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Jambo la nne ni kwa kufinyangwa. Msomaji, naomba nisomee Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 23. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani wa zamani kabla hajawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kabla kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii ukweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ni kwa kufinyangwa. Sisi kama Wakristo, Biblia inasema tufinyangwe, tuzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo tuache mwenendo wetu ambao haufai na tufuate mwenendo unaofaa wa imani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano ni kwa kunyenyekea. Tutasoma Tito sura ya 3 na mstari wa kwanza. Tito sura ya 3 na mstari wa kwanza. Biblia inasema, wakumbushe watu kunyenyekea kwa uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Jambo letu la tano ili tumrudie Mungu ni kwa kunyenyekea. Usijione wewe unaweza kuliko mtu mwingine. Usijione wewe una akili kuliko mtu mwingine. Wewe usijivunie kwa akili zako wala nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kunyenyekea mbele za kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita ni kwa kutafuta wokovu. Tutasoma Warumi sura ya 13 mstari wa 11. Warumi sura ya 13 mstari wa 11 inasema, naam tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huu sio wakati wa kulala katika usingizi wa kiroho, bali ni wakati wa kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuitangaze injili ya Yesu katika pande zote za dunia. Twende nchi zote tuitangaze ubiri ili tupate wokovu, ili watu wapate wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo letu la saba ni kwa kuishindania imani. Tutasoma Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 unasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambayo ni wetu sisi sote, naliona nimewalazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo tunatakiwa tuishindanie imani. Waislamu, wa Buddha wakija kuambia uje umwamini Muhammad au Buddha, usikubali. Wewe ishindanie imani yako, muamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwa nini tumrudie Mungu. Unaweza kusoma kwa muda wako Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 ambayo inaelezea kuhusu kula mema ya nchi. Tukimfuata Mungu tutakula mema ya nchi. Jambo la pili, Tutasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 18 unasema, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukimrudia Mungu tunapata heshima kwake na pia Mungu anapokea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni ili tuhesabiwe haki. Na kusoma Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaenda kusoma tena Warumi sura ya 4, Warumi sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 11. Warumi sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 11, Biblia inasema, basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au kwa hao pia wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahim imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Alihesabiwaje basi? Alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa. Naye alipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hakutahiriwa, ili nao wao pia wahesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunatakiwa tumrudie Mungu ili tule mema ya nchi, ili tuhesabiwe haki kama Ibrahim alivyohesabiwa haki, ambaye ni baba wa imani, na pia ili tumpendeze Mungu na pia Mungu apate utukufu. Asanteni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Simama wewe uliyeketi, nyosha mkono wako namna hii. Sema, e Yesu, ninakuja mbele zako kama ilivyokuwa kwa Yuda na Israeli, ukawatumia manabii, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu umemtuma mwana wako kwa kinywa chako amenena juu ya maisha yangu. Unanijua, unanifahamu kutoka kwangu na kuingia kwangu. Ninaomba neema nihesabiwe kwa imani, haki ipatikanayo kutoka kwako Mungu peke yako. Niwezeshe niache njia mbaya, niache maovu, nikurudie wewe Bwana, niwe chombo chako, natimize kusudi la kuzaliwa kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana kwa dakika moja, mwambie Yehova, nitoe mahala niliposhikiliwa, nikurudie wewe, ile nuru ing'ae, ile nuru imulike. Mwambie Yehova ya kwamba ninaomba neema yako niweze kulitafuta jina lako asubuhi, mchana na jioni. Shauku yangu na hamu yangu iwe kuwa nyumbani mwako, iwe barazani kwako, niketi na kuisikia sauti yako kwa damu ya mwanakondoo. Wewe uliye Bwana, wewe peke yako unawajua wanawake, unawajua wanaume, unawajua wasichana, unawajua wavulana, unajua kutoka kwao na kuingia kwao. Ile dhambi wazingayo kwa upesi, kwa damu ya mwanakondoo iachilie, iachilie. Ni mikataba, ni maagano, ni mapatano na mababa na mizimu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunajiondoa katika maandiko ya kuzimu. Haijalishi mababa waliabudu sanamu, hatutaabudu sanamu. Haijalishi mababa waliabudu mizimu, hatutaabudu mizimu. Tunatoka, tunarejea, tunakuja kwako Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Israeli alikuona wewe ndiwe Bwana uliyekuja kwa ajili ya ulimwengu, ulimwengu upate msamaha, ulimwengu uhesabiwe haki, haki ya wokovu, haki ya kurithi uzima wa milele. Na mimi na watu hawa ni haki yao ya kwamba siku utakaporudi kuhukumu ulimwengu, siku utakapokuja duniani kwa nguvu na uweza wa damu ya mwanakondoo, wataishinda dhambi nao watapokea taji. Ni taji ya uzima, uzima wa milele ulioahidia wote waaminio, kama alivyo Ndio, Ibrahimu kwa imani akahesabiwa haki kwa jina la Yesu. Neno hili likae katika masikio yetu, likae katika mioyo yetu, ya kwamba unatuita juu tukurudie wewe uliye mtakatifu, tuishi maisha matakatifu ya kutokutenda dhambi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.